Katika kitabu hicho hicho cha Hesabu, Yesu anaonekana au anaitwa kama nyoka aliyeinuliwa jangwani. Jamani, haleluya! Kuna yule nyoka aliyeinuliwa jangwani wakati wana wa Israeli wanatoka utumwani Misri, walikuwa na manunguniko, wanamnungunikia Musa, na kwa sababu hiyo Mungu akakasirika, wakatokea nyoka wa moto. Hawa nyoka wa moto, kila aliyekuwa anagongwa na nyoka wa moto anakufa. Kila aliyekuwa anagongwa na nyoka wa moto anakufa. Kila aliyekuwa anagongwa na nyoka wa moto anakufa. Musa akamwomba Bwana kwamba Bwana aondoe hii roho ya mauti kwa wana wa Israeli. Bwana akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba. Jamani, haleluya! Amweke juu ya mti, na itakuwa kwamba kila atakayeumwa na nyoka wa moto atakapopiga spidi kwenda kumwangalia nyoka wa shaba, anapona sumu yote, anakuwa mzima, anakuwa salama. Jamani, haleluya! Nasema anakuwa salama, anakuwa salama. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Hesabu 21:6 mpaka 9. Lakini Yohana 3:14. Ngoja tusome Yohana hiyo 3:14. Biblia inasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Haleluya! Kwa hiyo yule nyoka aliyeinuliwa, ambaye wana wa Israeli walikuwa wakimwangalia wanaponywa, Yesu ilikuwa ni kivuli cha Yesu kama nyoka aliyeinuliwa. Na kwenye Agano Jipya tunaambiwa kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, jamani, haleluya, ili kila anayemtazama apone. Na sisi wote hapa tulishang'atwa na yule nyoka Ibilisi, alishapandikiza sumu ndani yetu, lakini huyu Yesu aliyeinuliwa, tukimtazama sumu ya dhambi inaondoka, tukimtazama sumu ya mauti inaondoka, laana zinaondoka, mikosi inaondoka, magonjwa yanaondoka. Ameinuliwa huyu Yesu aliye hai, ili kila mmoja mtazamaye apate uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema haleluya! Huyu ni nyoka aliyeinuliwa. Haleluya. Yule nyoka, kila mtu anayemwangalia anapona. Jamani, kila anayemwangalia Kristo anapona kwa jina la Yesu aliye hai. Acha kuangalia vitu vingine, muangalie Yesu. Acha kutazama vitu vingine, mtazame Yesu Kristo mwenye mamlaka yote. Jamani, haleluya. Hata kama wewe uko hapa ni mgonjwa, acha kuangalia zaidi hospitali, muangalie Bwana wa mabwana. Elekeza imani yako kwake, elekeza macho yako kwake, ili Bwana apate kukuponya kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo huyu nyoka aliyeinuliwa, huyu Yesu anaweza mchana wa leo. Nasema anaweza mchana wa leo, haleluya. Na huyu Yesu, yule nyoka aliinuliwa juu ya mti kama kivuli, na tunaona Yesu aliwambwa juu ya msalaba. Haleluya. Ili kila mtu amwaminie apate uzima wa milele. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kristo nyoka aliyeinuliwa. Haleluya. Ambaye tukimtazama tunaponywa. Haleluya. Tukimtazama misiba inaondoka. Tukimtazama vilio vinaondoka. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe. Tukimtazama kuonewa kunaondoka. Tukimtazama hofu, mashaka, wasiwasi vinaondoka. Jamani, jina la Bwana na litukuzwe sana. Hakuna kukata tamaa. Unajua sisi hatujaumbwa ili kuishi kwa yasiyowezekana. Tumeumbwa ili kuyafanya yasiyowezekana yawezekane. Nasema tupo ili kuyafanya yasiyowezekana yawezekane. Na filosofa mmoja Alisema hivi, mwanadamu akipania kufanya jambo lolote, akaachilia uwezo wake wote na nguvu zake zote, hilo jambo halitamshinda, ataliweza. Narudia tena, alisema hivi, mwanadamu yeyote akipania kufanya jambo, hata kama ni kubwa kiasi gani, halitamshinda, ataliweza. Sasa huku kanisani, mwanadamu yeyote aliyeokoka akipania kufanya jambo fulani, hata kama ni kubwa sana, halitamshinda, ataliweza. Na mimi nina ushahidi. Hawa watu hawa waliwahi kuamua kumfuata Mungu huko mbinguni. Wakakaa wakasema tujenge mnara tumfuate. Nisikie unasema amina. Tumfuate huko huko aliko. Na uone Mungu anavyomwamini mwanadamu uwezo wake aliyemuumba. Alipokuwa kule mbinguni akachungulia, akaona matofali alivyokuwa analetwa, mainjinia wako pale, vibarua wanafanya kazi yao vizuri, simenti inachanganywa, rami inachanganywa na tofali pale. Akawaambia serikali yake kule, malaika na wengine, akasema alo, tushuke haraka tuwachanganye lugha wa watu, tukizubaa watafika. Maana yake Mungu anajua amemuumba mwanadamu mwenye uwezo mkubwa.